Zile starehe za kujisahau, unasahau ulikotoka, lakini shetani anakumbuka ulikotoka. Sisi huwa tunasahau tulikotoka, lakini shetani hasahau kama tulitoka wapi, na lengo lake ni kuturudisha alikotutoa, tulikotoka, tulikotolewa. Ndio maana ilikuwa shida jangwani, lazima warudi Misri, kwa maana faida yao imewapotea. Ndivyo Biblia inatuambia kwamba Farao alisema faida yetu imetupotea, hawa watu kwa nguvu zote warudishwe. Maana watatumia gharama yoyote ile ili wamehakikisha ya kwamba wamekurudisha pale walikokutoa, lakini maombi itakusaidia. Biblia inasema ya kwamba walisema ya kwamba hatuwezi kupigana nao, walipanga mwakani, sio mwaka huo, walipanga mwaka mwingine, wakati ambao umesahau.
Ndio.
Wakati ambao umesahau. Unajua kuna wakati mwingine hata sijui ni mke au mume ndio anakusha, kwani hatutaomba? Nimechoka bwana, acha kwanza. Nimeomba muda mrefu sana bwana. Nishaomba siku nyingi. Ombeni kwanza na nyinyi. Nyinyi ombeni tu kwanza. Nimechoka muda mrefu. Nimechoka. Kwa nini? Tayari mfukoni kuna nini? Kuna shekeli. Lakini kama kuna shekeli, ataomba na maneno yote ya Biblia ataitaja. Na wote waliobarikiwa atawataja. Sasa shetani anakupeleka tambarare, maana anajua mlimani hatakupata, na kama hatakupata anakutoa pale, anakushusha chini. Na katika kukushusha chini ni wewe kusahau ya kwamba ulikuwa katika vita, ulitoka wapi, muujiza wako ulitoa wapi, anakuweka tambarare, na ile tambarare anakubeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Njia ya kuweza kulinda. Tuambie, alimlaza mtoto kwenye kitanda cha Elisha alipokuwa analala, na huku akamfungia, akaenda sasa amfuate Elisha yule ambaye aliyetabiri juu yake, kwa maana yeye ndiye alimwambia atapata mtoto. Inakuwaje mtoto uliyeniambia nitapata amekufa? Acha nimuone Elisha, mimi na Elisha lazima nimuone. Haleluya.
Amina.
Amina.
Amina. Amina.
Neno la Mungu linatuambia Elisha alimuona kwa mbali. Alipomuona kwa mbali akamwambia Gehazi, ona mwanamke Mshunami yule anakuja, hebu mfuate haraka, uende ujue kuna tatizo gani, uende uone kuna jambo gani. Biblia inatuambia Gehazi alienda kumlaki yule mama. Alipokwenda kumlaki akamwambia, mama, mtoto wa jambo ajambo, mumeo wa jambo ajambo, je, kuna amani? Kuna amani. Lakini huyu mama kulikuwa hakuna amani, mtoto alikuwa amekufa, lakini kusudi lake alijua huyu ni Gehazi, lakini sio Elisha aliyetamka jambo kwa ajili yangu. Ninataka nimuone Elisha aliyesema jambo kwa ajili yangu, ili aseme imekuwaje kwa ajili ya mtoto. Biblia inatuambia huyu Gehazi akamsumbua, akataka kumdondosha chini. Neno la Mungu likatuambia kwamba Gehazi alipotaka kumdondosha mwanamke chini, Elisha akamwambia mwache aje, kwa maana na kitu ndani ya moyo wake, na huku Bwana amenificha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna wakati mwingine baraka tunapokuwa tumebarikiwa, tunasema hivi nimebarikiwa mimi, wale sio wa level yangu tena, acha niende kwenye level yangu nyingine. Lakini tambua ya kwamba ule ni Gehazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hawa sio wa level yangu tena. Huyu mtumishi sio level yangu tena. Sio level yangu jinsi alivyo na kanisa jinsi lilivyo, sio level yangu tena. Huyu mwanamke akaenda kwa Elisha. Alipoenda kwa Elisha akamwambia Elisha, inakuaje? Mimi si nilikuambia usinidanganye? Si nilikuambia usinidanganye? Sikuomba mtoto, lakini wewe, maana ulikuwa umeshiba nyumbani kwangu, maana ulikuwa umefurahia vitumbua na nini ambao ulikula, ukasema mwakani na siku kama hii nitapata mtoto. Ona sasa umenidanganya, mtoto amekufa. Haleluya.
Amina.
Elisha alikuwa na neno ya kumwambia Bwana, tofauti na Gehazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliyetamka sio Gehazi, aliyetamka ni Elisha. Na Elisha alitamka kwa sababu mafuta yale ya Mungu ndiyo Mungu alimwambia kwamba atamke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini walikuwa wote na Gehazi.
Biblia inatuambia hata wakati Petro na Yohana wanaenda hekaluni kwenda kusali hiyo muda wa saa 9, walikuwa wawili, alikuwa Petro na alikuwa na Yohana, na wote walikuwa watumishi wa Mungu. Wakamkuta kiwete amekaa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Huyu kiwete akawaona, akawaangalia, akatamani kupata kitu kwao. Aseme Petro akasema hivi, tuangalie vizuri, hatuna pesa na hatuna dhahabu. Petro ageuka akasema ya kwamba lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Hakusema tulicho nacho, nilicho nacho. Wote ni watumishi wa Mungu, lakini kila mmoja Mungu amemgawia sawa sawa na kama vile anavyojua, sawa sawa na kama vile anavyotaka, sawa sawa na kama vile yeye mwenyewe anavyoona wote.
Amina.
Lakini jua kutofautisha Gehazi na Elisha, jua kutofautisha Petro na Yohana, jua kutofautisha Yohana na Timotheo, jua kutofautisha Yohana na Tito. Tofautisha
Amina.
ili ulinde muujiza wako.
Amina.
Wote ni watumishi wa Mungu na wape heshima kama watumishi wa Mungu, lakini kuna kile ambacho unaweza kukisema na kile ambacho huwezi kukisema. Kuna kile ambacho unaweza kumwambia na kile ambacho lazima mtafute Elisha.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba Elisha aliona haitoshi, akachukua fimbo yake. Hebu sema fimbo.
Fimbo.
Sema fimbo. Hii fimbo ilikuwa ni mamlaka ambayo Mungu alimpa Elisha, ilikuwa ndani ya fimbo.
Fimbo.
Mamlaka ilikuwa pia ndani ya ile fimbo ya Elisha. Pamoja na fimbo, Biblia inatuambia kwamba akamwambia Gehazi, chukua hii fimbo yangu, chukua haya mamlaka, chukua uwezo huu, nenda na mwanamke Mshunami, uende ukaiweke juu ya mtoto na mtoto atafufuka. Biblia inatuambia mwanamke akasema, kama Bwana aishivyo, sitaondoka na Gehazi, ninakusubiri wewe. Sitaondoka na Gehazi, ninakusubiri mpaka wewe. Haleluya.
Amina.
Gehazi asema akaondoka. Alipoondoka mwanamke akabaki na Elisha, akaweka fimbo, hakuna kitu kilionekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akarudi kwa Elisha, na aliporudi ndipo Elisha wakaenda wao wote, na katika kwenda kwao wote wakamkuta huyu mtoto kwenye chumba cha Elisha. Biblia inatuambia kwamba Elisha ni Gehazi alifukuzwa, ni mwanamke alifukuzwa nje, akabaki Elisha na yule mtoto kwenye hicho chumba.
Amina.
Ni Gehazi alitoka nje, ni mwanamke alitoka nje. Kama vile Petro alivyofanya kwa kina Dorcas. Watu wanalia, watu wanalia, akawafukuza wote, akawatoa nje. Akabaki, akaanza kumwambia Mungu kitu. Elisha akaanza kumwambia Mungu kitu kwa ajili ya yule mtoto. Asema akamshika tumbo kwa tumbo, mdomo kwa mdomo, akamweka mbele yake, akaanza kupata joto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elisha alikuwa anaongea na Mungu, Mungu wangu usiniaibishe, usiaibishe jina lako. Kumbuka sikusema kwa jina lako, kumbuka sikusema kwa mawazo yangu, nilitumwa na wewe, wewe ndio uliyeniambia niseme. Ona haya yametokea. Bwana, utakuwa wapi? Aibu sio ya kwangu, aibu itakuwa ya kwako wewe Mungu. Jina lako ndilo litatukana, sio jina langu. Ninahitaji ukafanye kitu. Asema mtoto akaanza kupata joto. Alipoanza kupata joto, mtoto akapiga chafya, akapiga nini chafya, mnaita chafya. Haleluya.
Amina.
Alipopiga chafya, mtoto ameamka, ndio akaitwa mama. Lakini mama hakujua Elisha aliongea nini na Mungu. Gehazi hakujua Elisha aliongea nini na Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa maana kuna yale ambayo Mungu aliongea na yeye, hakuwa na watu wengine, alikuwa yeye na Mungu, na lazima muache na Mungu ili Mungu afanye kitu.
Ndio. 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 Amina.
Jua kutofautisha ili ujue kulinda muujiza wako. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina. Hallelujah.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukijua kutofautisha hiyo katika Wafalme wa Pili sura yake 4 na mstari wa 22 hadi 23. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne, Na nijaribu kwenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuwajua waliokuzunguka ni wakina nani. Kujua waliokuzunguka ni wakina nani. Hebu mwambie jirani yako, waliokuzunguka ni wakina nani? Ukijua waliokuzunguka ni wakina nani, utajua kuulinda muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumezaliwa baba moja, mama moja, lakini ni roho tofauti na akili tofauti na mawazo tofauti. Pacha wanaweza wakafanana, ni pacha, lakini akili zao sio sawa, sio moja, na mawazo yao sio moja. Wanafanana sura, wafanane mawazo, hawafanani tabia.